Mambo mbalimbali ambayo kwa mujibu wa kalenda wa Baraza la Vyama vya Siasa mmefanya mkutano huu leo. Na kabla sijasahau, na kwa sababu ni mwanzoni mwa mwaka, naomba niwatakieni wote heri ya mwaka mpya 2024, na tunaombea kwa Mwenyezi Mungu washiriki wote na Watanzania wote we mwaka wenye furaha na mafanikio kwetu sote. Pili, naomba nishukuru sana na kukupongeza wewe mwenyewe mwenyekiti wa mkutano huu kwa uongozi mahiri wakati wa mjadala kuanzia tarehe 3 hadi leo tarehe 4 Januari mnapohitimisha mkutano huu. Nalipongeza vile vile Baraza la Vyama vya Siasa chini ya uongozi wa Mheshimiwa Juma Ali Khatib na ofisi ya msajili wa vyama vya siasa chini ya Judge Francis Mutungi kwa kunialika na mimi kuja kushiriki pamoja nanyi kufunga mkutano huu. Niseme kwamba hakuna kazi rahisi kama kufunga mkutano kuliko kufungua mkutano. Ukifungua mkutano unapata mtihani mmoja. Unaweza ukajikuta unatoa maoni ya kile kinachojadiliwa. Lakini kufunga yalishajadiliwa yote, huna kipya cha kuongeza zaidi ya kusema nafunga mkutano. Kwa hiyo mmenipa bahati kwamba nimekuja kwenye huu mkutano, nina hakika mpaka natoka hapa nitakuwa sina deni la kwamba Baraza la Vyama vya Siasa, naibu waziri mkuu alikuja kutoa maoni yake. Sina maoni, nimekuja kufunga. Nitumie fursa hii vile vile kulipongeza kwa upekee baraza hili la vyama vya siasa nchini kwa kweli kwa kutekeleza vizuri na kwa kuzingatia maslahi ya taifa majukumu yake, ambalo baraza hili kwa mujibu wa sheria pamoja na majukumu yake mengine lina jukumu vile vile la kuishauri serikali kuhusu utekelezaji wa sheria ya vyama vya siasa na masuala mengine yanayohusu vyama vya siasa na demokrasia. Nimefurahi vile vile katika kipindi cha kuelekea mwisho wa mwaka, mwanzoni mwa mwaka mmeamua kuwa na baraza maalum, ambapo nimeambiwa na Jaji Mutungi kwamba baraza hili huwa linakutana mara kwa mara, na leo mmeamua kukutana kwa umaalumu wake. Sasa katika kipindi hiki mnachokutana, natambua kuwa wapo ndugu mbalimbali mwishoni mwa mwaka hapa wamepatwa na majanga mbalimbali yakiwemo ajali za barabarani, madhara yanayotokana na mafuriko ya mvua yaliyotokea maeneo mbalimbali hapa nchini, majanga yaliyosababisha vifo na uharibifu wa mali. Kwa masikitiko makubwa, ninatoa salamu nyingi za pole kwa waathirika wote wa majanga hayo. Aidha, natoa pole kwa ndugu na jamaa na marafiki waliopoteza wapendwa wao wakati wa masahibu hayo, na kwa wale majeruhi waliopata majeruhi mbalimbali. Tunaendelea kuwaombea kwa Mwenyezi Mungu awapatie uponyaji wa haraka, na marehemu tuwaombee kwa Mwenyezi Mungu azilaze roho zao mahali pema peponi. Amina. Mheshimiwa Mwenyekiti, nitakuwa vile vile mchoyo wa fadhila kama sitatumia nafasi hii na kuungana na waliosema wengine wote kumshukuru kwa dhati Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ambaye kwa juhudi zake ameweza kuimarisha ustawi wa demokrasia hapa nchini sambamba na kuimarisha miundombinu ya kiuchumi na ya kijamii ili kuwaletea maendeleo wa Tanzania. Ni ukweli usiopingika kuwa Mheshimiwa Rais wetu amekuwa mfano wa kuigwa kitaifa na kimataifa kwa kuhakikisha kuwa demokrasia yetu inazidi kusitawi na kuifanya serikali yetu iendeshwe kwa misingi ya haki, utawala bora na kwa mujibu wa sheria tulizojiwekea, lakini bila kusahau kwa kuzingatia maoni ya watu ambao bila wao serikali haipati uhalali. Nimejulishwa kuwa mkutano huu umekuwa wenye tija na mimi nilikuwa nikiufuatilia kwenye mitandao mbalimbali. Mmezungumza mengi, mmezungumza mengi kutokana na ajenda mlizokuwa nazo, mmekongamana. Ni wazi kabisa wadau walio wengi wameweza kutoa maoni yao mbalimbali, kikubwa kwa kuzingatia maslahi makubwa ya nchi yetu. Sasa kongamano kama hili au mikutano kama hii ilitanguliwa na taasisi nyingine. TCD niliambiwa nao walikutana, TLS walikutana, Legal Human Rights nao walikutana, na leo tumeona Baraza la Vyama vya Siasa na ninyi mmekutana. Lakini upekee uliopo kwenye jambo hili, Baraza la Vyama vya Siasa wameamua kutualika na sisi serikali kama wadau. Na ndio maana mtaona mkutano huu si wa serikali, ni Baraza la Vyama vya Siasa. Na yale yatakayosemwa hapa serikali hana majibu.
Yeye ni msikilizaji kama mdau mwingine, na mkutano huu si mali yake serikali, kwa sababu katika yaliyojadiliwa hasa kwenye hii miswada mitatu, kwa taratibu zetu za utawala bora, baada ya mswada kusomwa bungeni, basi mswada ule ni mali ya bunge na sisi serikali tunabaki kama wadau, kama walivyo wadau wengine. Kwa hiyo naomba nichukue nafasi hii vile vile, baada ya haya yote mliyojadiliana, mchukue nafasi kuitikia wito wa Mheshimiwa Spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ambao amealika wadau mbalimbali kwenda bungeni kutoa maoni yao kuanzia tarehe 6 nadhani mpaka tarehe 10 hapo Dodoma. Msiache kwenda, na haya mlioyazungumza naamini mmejifua vizuri, mmepata focus kama vyama vya siasa. Maoni yenu yale sisi kama serikali sisi tunayazingatia kwa upande wetu, lakini muhimu zaidi kwa ajili ya kuimarisha utawala bora unaozingatia mihimili yetu ya dola, basi tupate nafasi ya kwenda bungeni kutoa maoni yetu. Mheshimiwa Mwenyekiti na ndugu washiriki, ninaomba niwashukuru sana watu wote mliotoa maoni yenu. Nimeambiwa na Mheshimiwa Waziri wa Nchi kwamba mijadala yote iliyofanyika leo si tu ilikuwa ya kufurahisha. Mheshimiwa Waziri wa Nchi ameniambia alitamani mkutano huu ungeendelea. Kwa nini? Kwa sababu ya quality ya michango ya wajumbe waliomo kwenye ukumbi huu. Amenieleza mmejadiliana kwa ungwana, mmevumiliana. Hata aliyezungumza nje ya mada mliokusudia alipewa nafasi ya kusikilizwa. Watu wenye hekima hujadili na kumwachia yule anayejadili hadhi yake bila kutweza utu wake. Hata kama anachosema hakina maana, kupewa nafasi akasikilizwa ni jambo la kuheshimiana. Mkutano huu umekuwa kielelezo cha hali hiyo. Tuna udhaifu mkubwa kwenye zama tulizonazo. Wakati wa mjadala wa aina yoyote, watu huhama kujadili swala, kisha hujadili watu. Wakisha kujadili watu, huliacha swala na baadaye watu ambao mwisho wa siku tatizo haliondoki. Na utaona wakati mwingine akijadili mtu mwingine, akimaliza atafuata mwingine. Kabla hajaanza kuchangia, ataanza kumsema aliyeanza. Kwa mfano, ataanza kusema kwa akili za namna hii tuna safari ndefu sana. Mjadili wa namna hiyo hatafuti suluhu, anatafuta umaarufu binafsi, kuwaonyesha wanaosikiliza yeye ana akili nyingi zaidi kuliko yule aliyesema. Lakini mkutano huu haukuwa na hali ile, ulimsikiliza kila mtu. Hamkuangaliana kwa ukubwa wa vyama, kwamba wa CCM ajione ana hati miliki ya mawazo. Mmewasikiliza wote, wa vyama vikubwa, wenye wanachama wengi na hata wenye wanachama wachache. Mimi siamini ukubwa wa chama, ninaamini ukubwa wa akili kwenye taasisi. Na nawapongeza sana wale mlio wengi, mliowapa nafasi ya kuwasikiliza walio wengi. Imani yangu ni kwamba yale mliojadiliana utakuwa mwendelezo wa kujenga maridhiano ya kitaifa kama ambavyo Dr. Samia Suluhu Hassan amekuwa akisisitiza. Ndugu zangu washiriki na ndugu mwenyekiti, sisi wa Tanzania tunatunga sheria mbalimbali, hatumtungii mtu, tunatunga kwa ajili yetu. Sheria zipo kwa ajili yetu, sisi hatupo kwa ajili ya sheria. Sheria zinawekwa ili zitufanye tuongozane kwa urahisi zaidi na kwa ustaarabu. Kama kuna sheria tunadhani inahitaji marekebisho baada ya kuitumia kwa muda fulani tukaona ina changamoto, wito wa Dr. Samia Suluhu Hassan ni sote kama taifa kukaa na kuridhiana, wapi turekebishe, wapi tuboreshe. Inawezekana una maoni mazuri umeyatoa, inawezekana yasichukuliwe, si dhambi, kwa sababu si kila oni litachukuliwa. Lakini muhimu kuamini kuwa yote mlioyasema, Bunge ni taasisi muhimu, inaongozwa na spika mahiri, kamati zinazopokea maoni zinaongozwa na viongozi mahiri, na bunge lile, kamati zile zilizopangwa zina wabunge makini, watayapokea maoni yetu, watayafanyia kazi, na mahali ambapo serikali tutalazimika kupeleka marekebisho kwenye mswada wakati wa utungaji wa sheria, tutafanya hivyo kwa sababu tunatunga sheria kwa ajili yetu. Kwa hiyo nimalize kwa kuwapongeza sana sana kwa uvumilivu wenu. Muda wa siku mbili si muda mfupi, ni muda mrefu. Mmejadiliana, kuna wakati mmebishana, lakini vile vile hata waandishi wa habari wamepata vya kuandika. Nimeangalia magazeti yote leo na hata mitandao ya kijamii. Kwa kweli mmechukua space yote ya discussion ya nchi hii.
kwa kuandaa mjadala huu muhimu. Hongereni sana na sisi tunawapongeza sana. Ndugu mwenyekiti, ninaomba nimalizie hotuba yangu kwa sababu kuna hatari kubwa ya kuongea mbele ya watu wanaojua kuzungumza. Maana humu kuna wengine hawanisikilizi, wanawaza atamalizaje, kwa sababu wao wenyewe mafundi wa kusema. Nimeona hapa mzee Lipumba ananiangalia, nimemwona mzee Rungu ananiangalia, mzee Cheo ameniangalia sana, uso wangu nimeuhamisha, simwangalii tena, naangalia huku, asije akanidelay nikaacha kuzungumza nilichokusudia. Ninachotaka kusema, mwenyekiti, una timu nzuri ya watu wanaowakilisha Watanzania walio wengi. Mtu mmoja aliniambia, ukitaka kuwapata watu wengi, huwezi kupata platform ya kuwakusanya Watanzania milioni 63 siku moja ukazungumza nao. Ili uwapate watu wengi, nenda kwa mtu mwenye watu, zungumza naye. Ukienda kwa mtu mwenye watu, utawafikia watu. Timu iliyoko hapa ni timu ya watu wenye watu. Kuna watu wanaoamini timu hii, wengine kwa sera zao, wengine kwa haiba yao, wengine kwa kusema kwao. Ndio maana usishangae vyama vya siasa vingine utaona hata namna wanavyozungumza, wanazungumza kama kiongozi wao wanavyozungumza. Kwa nini? Kwa sababu wanamwamini, wanaamini anavyosema, wanaamini anavyotembea, wanaamini hata atakachosema, hata kwa kukosea, wanamwamini hivyo hivyo. Wafate hao wanaoaminika, zungumza nao, wape unayokusudia. Wakikuamini hao wachache wenye watu, watu wengi watakuamini. Imani yangu ni kwamba umefanya vizuri mwenyekiti na msajili wa vyama vya siasa kuwaleta watu wenye watu ili tuwasikilize. Tukiwasikiliza wenye watu, tumewasikiliza watu, na maoni yao tukiyapata tukayafanyie kazi, tujenge Tanzania iliyo bora zaidi, tujenge Tanzania yenye furaha. Nataka niwahakikishieni Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, makamu wake Dr. Isidore Philip Mpango na waziri mkuu wake Mheshimiwa Kassim Majaliwa Majaliwa. Maelekezo yao kwetu sisi tulio wadogo huku ni kwamba tuwafanye Watanzania kuwa wenye furaha, wawe wenye furaha kweli kweli, kwa sababu wanasikilizwa kwenye nchi yao, wajue wanaongozwa kwa namna gani, na mwisho wa siku wajenge taifa lililo bora zaidi. Kwa hiyo bila kupoteza muda nitumie fursa hii, na kwa sababu nimepewa nafasi ya kufunga, nitamke kwamba mkutano huu maalum wa Baraza la Vyama vya Siasa ulioshirikisha wadau wa demokrasia ya vyama vingi hapa nchini sasa nimeufunga rasmi. Asanteni kwa kunisikiliza.